Lakini leo nataka tusome andiko moja alafu nikupatie fimbo nifanye operation maisha yaendelee. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11. Na mwingine atanisomea kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 19. Tunaanza na Kutoka. Kutoka sura ya 7 mstari wa 19 na mwingine Hesabu 20 mstari wa 8 hadi 11. Biblia inasema ya kwamba hawa Musa na Haruni walikuwa kwenye nchi ya Misri, kama vile ambavyo leo tuko ndani ya nchi ya Tanzania. Halo? Lakini hao watu ndani ya nchi ya Misri kuna watu wa Israeli na kuna wa Misri. Waisraeli wanateswa na wa Misri kama vile ambavyo sisi leo tuko wengine tuko Arusha hapa, lakini hawa hawa wa Arusha wengine wanatutesa kwenye ulimwengu wa kiroho. Unalala vizuri, unaamka asubuhi mwili umevimba. Unalala vizuri, unaamka asubuhi huna nguvu. Unalala vizuri, unaamka asubuhi uso wako ni kama walimao. Unalala vizuri, unaamka asubuhi mwili wote ni kama mtu amekubonda bonda. Unalala vizuri, unaamka umeshiba na ijapo haujakula usiku wa manane. Unajiuliza unashibaje? Kumbe kuna maadui wanafanya kazi usiku wa manane na kuna maadui wanafanya kazi mchana. Unafanya kazi kwa bidii, lakini kuna watu wanafanya kazi yako isitambulike. We peke unafanya kazi kwa bidii ndo wewe wa kwanza kuzomewa. We peke unajitahidi kumridhisha mume wako ndo wewe wa kwanza kusalitiwa. Yaani vitu vinakuwa haviendi sawa vile ambavyo umekusudia. Kumbe kuna maadui wana mission maalum ya kuhakikisha maisha yako yanakuwa ni ya mateso, ni ya kuhangaika. Hasa ndio Waisraeli na wao walikuwa wanateseka muda wote, wanateseka. Hasa wanatakiwa kukombolewa. Wanakombolewaje? Musa amwambia Farao, achia watu waende wakae kwa amani. Farao akasema siwezi kuachia. Ndio Mungu akaambia, oho, kwa sababu anajifanya na kiburi, amekataa kusikia neno langu, ninakupa kazi ya kufanya. Akamwambia nenda na Haruni. Halo? Ndio maana mimi nakwambia hapa, jinsi niko nakupatia fimbo hii, ninapokuambia upako utakaa miezi 5, na maanisha utatembea na mimi kokote utakako kwenda kwa miezi 5.
Amen. Oh yes.
Badala sisi tutembee pamoja, mimi naambukiza nguvu kwenye hiyo fimbo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa wakati wanaenda akaambia sasa piga maji haya. Nyosha mkono wako, piga maji haya na fimbo. Haleluya. Baada ya kupiga hapa, hiyo nguvu itaenda kwenye visima, hiyo nguvu itaenda kwenye mito, hiyo nguvu itaenda kwenye mabwawa, hiyo nguvu itaenda kwenye maziwa, hiyo nguvu itaenda kwenye vyombo vya maji nyumbani kwao. Alafu yale maji yote yanageuzwa kuwa nini? Damu. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Yale maji yatakapogeuzwa kuwa damu hayataleta madhara kwa Waisraeli walioko ndani ya nchi ya Misri, bali yataleta madhara kwa watu wa Misri ambao wapo ndani ya nchi yao.
Yes.
So unaweza fika nyumbani kwako kama una akili timamu, unaweza shika maji. Jumapili nilielekeza watu asubuhi, unaweza chukua maji kwenye kisado ama kwenye ndoo, unachukua maji unasema kuanzia saa hii haya maji niko nayapiga na hii fimbo, ninaamuru maadui zangu wote maji yao yawe kemikali, wakinywa maji wafe, maji yao yawe moto, wakinywa wachubuke, maji yao yawe moto, wakisubutu kuoga wapasuke, waoze. Unageuza maji haya nageuza kuwa sumu.
Yes.
Kila adui atakaye kunywa maji kokote ndani ya nchi ya Tanzania afe na amalizike.
Oh, yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Unaweza uliza pastor unaongea kitu gani? Biblia inasema ya kwamba alipiga maji kwenye mto, lakini maji yaliyoko kwenye bwawa yakageuka kuwa damu.
Yes.
Maji yaliyopo kwenye ndoo nyumbani kwa Musa, kwa Farao yakageuka kuwa damu. So unaweza piga maji nyumbani kwako, lakini maji yanaweza kutembea. Kwa nini maji yageuke kuwa damu kule kwingine? Kwa sababu kuna Yesu anaitwa maji ya uzima, na huyo Yesu alimwaga damu yake. Hiyo damu yake ilikuwa ni madhara kwa shetani, lakini faida kwa wateule. Haleluya! Hiyo damu inapomwagika ilikuwa ni damu inayosababisha shetani akasirike duniani na akasirike na aachie watu wake, aachie watu wa Yesu waanze kumwabudu Yesu. Lakini kwa watu walioko upande wa Yesu ilikuwa ni faraja, maana tayari uponyaji unatimia. Ndio nataka nikutabirie leo.
Yes.
Ninakutuma na hiyo fimbo, uende ukafanye nao miujiza nyumbani kwako.
Amen.
Maadui zako wote wakaanze kuona rangi ambayo wewe huwezi kuiona. Na sio maadui zako wanaojisifu wamekushinda. Mungu akakuonyesha nguvu ndani ya hiyo maji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni nini? Fimbo.
Fimbo.
Haleluya.
Amen.
Inaweza badilisha maji kuwa nani? Damu.
Damu.
Haleluya.
Amen.
Wakati maji yanageuka kuwa damu, Waisraeli wote wanakunywa maji meupe, wanaoga maji meupe ndani ya nchi moja, ndani ya ardhi moja.
Yes. Yes.
Maji yanabadilika, mwingine maji ni damu, lakini mwingine maji ni meupe na ni masafi.
Yes.
Ndio maana usijilinganishe na adui yako.
Oh, yes.
Ukiona mtu anakuambia nimeugua ugonjwa wa ghafla, achana naye.
Yes.
Yamkini ameoga damu.
Oh yes. Hallelujah.
Unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo na kutuma fimbo ya kwanza itakuwa ni silaha ya kutengeneza milipuko ya kuharibu wachawi na waganga na mizimu na majina, mapepo na madaruezi.
Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Na tena kama ndo una mke ama una mume unahisi kama na michepuko mingi, wewe ambia tuoge pamoja.
Ndio.
Kisha baada ya kuoga, angalia anajikuna ama yuko sawa. Akijipaka mafuta anatulia ama anaanza kuhangaika.
Ndio.
Ukiona tu koti inaanza kuwa ndogo, kama t-shirt inakuwa ndogo, singlet inakuwa ndogo, chupi inaanza kuwa ndogo, ujue kuna mahali hapa maji yamegusa.
Yes. Oh yes. Hallelujah.
Unanielewa?
Amen.
Ujue kuna mahali hapa maji yamegusa.
Amen.
Mtu anaanza kula ziwa tu kidogo tu hivi, analala yuko hivi hivi tu. Unauliza nini nini? Kumbe hivi hivi tu. Unajua kuna mahali umetekenya.
Oh yes.
Ukianza kuona mtu anajikuna, mwambie tu aendelee vizuri mpaka aseme ukweli.
Amen.
Mwambie tu aendelee mpaka aseme ukweli.
Amen.
Unajifanya unielewi. Utanielewa ngoma ikitiki nyumbani.
Oh yes.
Fimbo ya pili sasa. Fimbo Ni fimbo moja, lakini na kuongezea upako wa ngapi?
ya pili. Wa pili.
Upako wa kwanza ni kuchanganya maadui na kuvuruga.
Yes.
Hiyo fimbo sio tu kugeuza maji kuwa damu, hapana. Hiyo ni moja. Hiyo fimbo kuna wakati iligeuza vumbi kuwa chawa.
Yes.
Hiyo hiyo fimbo kuna wakati iligeuza maji kuwa chura. Saa ya maombi hivi, amini kubadilika. Amini kufanya nini? Kubadilika. Na unapobadilika, kubaliana na kwenda na mazingira. Leo niko na kufundisha hapa. Nakwambia nenda kakoroga, chukua fimbo, piga maji. Ambia maji nageuza kuwa damu. Halo? Hayo maji mimi nakwambia naweza zuru maadui zako. Unaweza geuza maji hapa, naambia hii maji naenda kugeuza kuwa damu. Naenda kuoga. Kila kinachonizuru kwenye mwili wangu kiondoke na hii maji. Si kama unanielewa.
Hallelujah.
Damu ya Yesu kinywesha mapepo yanakufa.
Oh yes.
Damu ya Yesu kinywesha mapepo yanakufa.
Amen.
Magonjwa yanakufa.
Amen.
Wewe unaona hapo ukisema tu kwa damu ya Yesu, mizimu. Kwa nini kwako isitii? Na wakati umetoka kwenye hii madhabahu.
Yes.
Hakuna mchawi wa kukusumbua.
Amen.
Jikubali, jiamini, amini unaweza.
Oh yes.
Toa woga.
Amen.
Mimi nataka nini? Nataka kila mtu aliye baraka kwako na haamini kwamba wewe unaweza kuwa msaada na faida kwenye maisha yake.
Yes.
Akutane na wewe na umuonyeshe kama wewe una nguvu kuliko yeye.
Amen.
Musa akaja, wakachukua fimbo akaenda kwenye mwamba, sehemu ambayo hakuna maji, hakujawahi kuwa na dalili ya maji. Akachukua fimbo akapiga mara ya kwanza, ngwe! Mwamba ukajifanya hujasikia. Ni kama utakuwa ulitikisika tu ngingi. Kama ndo mchawi umepiga kichwani, anaweza sikia kichefuchefu. Unaongeza nyingine, ngwe, unaanza anatapika nyota yako.
Oh yes.
Si kama unanielewa vizuri. Mwingine hata upigi kichwani, unapiga tu hapa hivi. Nde! Tuone kama ataendelea kumeza hiyo nyota yako. Saa ya maombi unatakiwa uwe kama kichaa. Uwe kama nini? Kichaa. Ndio maana wanasema imani kwa watu wenye akili sisi tunaonekana ni wenda wazimu. Umenisikia vizuri? Naomba fimbo moja pale. Unapoingia maombi ya vita, uanze kuashumu adui yako yuko mbele yako. Umenisikia? Uashumu adui yako yuko wapi? Mbele yako. Sasa kama unahisi ni mtu, unahisi ni nini? Ni mtu, unapiga hesabu hapa, nimtandike ama nimfanyaje? Halo? Sasa unatafuta adhabu kalikali ambazo zinaumaga. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mwingine ukipiga hivi ana bullet za fimbo haziingii. Sawa? So unapiga hesabu hapo, unaambia tunakoroga tumbo na vuruga kila aliyemeza nyota, kila aliyemeza jina la biashara, kila aliyemeza jina langu, kila aliyechukua chupi yangu, Kila aliyekamata mume wangu, kila aliyekamata nguvu zangu za kiume, ninamkoroga, ninakoroga, ninakoroga, nasema tapika, nasema tapika, nasema tapika. Wakati unasema hivyo, unakuwa hasira huku inapanda, utasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inaongezeka ndani yako. Na akikataa kutapika, unaambia unakataa, unakataa, na kupiga. Unatandika kweli kweli.
Amen.
Unatafuta muda wako special wa kudili na maadui zako. Wewe unayekataa vyeti vyangu, unazuia mimi nisipate kazi, na kukoroga, na vuruga kichwa chako, na vuruga, na vuruga. Kama na nywele ndefu, hizo nywele zote nazikamata, nazitumia senyenge, zinase kwenye masenyenge. Kwa jina la Yesu Kristo ninakukamata wewe. Kama unavaa viatu vya virefu, saa hii natoboa chini, utanasa kwenye matope, na vuruga na kuvuruga na kuvuruga, akili yako yote ichanganyikiwe. Utasimama round about, tuzunguke kila mahali kuanzia saa hii, na unakataa kuongea, we achia mali yangu.
Oh yes. Amen.
Unanielewa? Kung'uta. Ndio Musa akapiga mwamba mara ya kwanza, pa! Mwamba ukajifanya hautaki kutoa maji. Hayo maombi uliombaga ilikuwa ni maombi ya kwanza. Leo nakupatia nguvu ya pili.
Amen.
Nasema hiyo maombi uliomba upate kazi ilikuwa ni mara ya kwanza. Leo nakupa nguvu ya pili.
Oh yes.
Lazima, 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 lazima baraka itokee mahali ambapo hukutarajia.
Amen.
Kuna watu ambao hawakudhania kwamba unaweza kuwa msaada kwao, lakini kuanzia leo Mungu anakutengeneza, utaenda kuwa msaada kwao kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Watu wote walishafikia mahali wanaona Musa na Haruni hawana faida kwao, lakini kwa sababu ya fimbo watu wakaanza kusujudu tena, wakasema hakuna kama Musa.
Yes. Ndio.
Jamani, Bwana wa Israeli ametutendea. Kwa sababu gani? Mungu ametengeneza kitu mahali palikuwa hapana kitu.
Oh yes.
Ninakutabiria kuanzia leo, hata kama kwenye familia yenu hakuna kuwa tajiri, natangaza kwenye uzao wako atokee tajiri wa heshima.
Ndio. Amen.
Nasema hata kama kwenye familia yenu watu hawasomagi, kupitia wewe Mungu ainue watu watakaosoma.
Yes.
Hata kama kwenye familia yenu watu hawajengagi, kupitia wewe nasema hivi, Mungu akainue watu wa kujenga majengo yanayoeleweka.
Amen. Amen.
Utasimama mahali ambapo wengine wameshindwa, na lazima baraka itokee.
Hallelujah.
Kama mimi nimesimama Arusha, natangaza baraka za Bwana zikufuate, natangaza baraka zikufuate, natangaza nguvu ya pesa ikufuate, nguvu ya biashara ikufuate, nguvu ya elimu ikufuate, nguvu ya safari ikufuate.
Amen. Amen. Hallelujah. I receive. Amen. Napokea. Amen.
Maeneo ukayamiliki. Popote watu walitarajia hautafanikiwa, wakaanza kuona una shine na unapendeza.
Amen. Amen.
Kama kuna mtu alikutabilia akasema tuone ndoa itafika wapi, nasema waanze kuona ndoa inaendelea.
Oh yes. Amen.
Tayari unasherehekea miaka 10 ya harusi, au unaingia kusherehekea miaka 20 ya harusi.
Hallelujah. Amen.
Unashangaa mtoto wako anamaliza form 4, washangae mtoto anamaliza form 6, washangae anamaliza degree ya kwanza, washangae anafika masters, washangae anafika PhD, anaanza kuwa daktari kwenye familia yule waliyekuwa wamemdharau, kwa sababu kuna fimbo imetoa maji mwambani, lazima afike mbali.
Amen. Hallelujah. Amen. Oh yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bible inasema ya kwamba maji yalipotoka hayakuishia kunywa wanadamu peke yake, wakanywa mpaka wanyama.
Yes.
Baraka yako nasema watu wengine kwenye familia watashiriki. Baraka yako watu wengine wataiona na wataitamani.
Amen. Amen.
Naongea na mtu wa Arusha hapa. Haleluya.